Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikiri kwako rafiki ni kuna umuhimu mkubwa sana, kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema mwana wa Mungu au mtumwa wa Shetani. Ni mambo ya msingi kabisa ambayo kila Mkristo anatakiwa kuweza kujua. Kila Mkristo anatakiwa kuweza kuelewa, kwa sababu kila mtu alizaliwa mara ya pili ni mwana wa Mungu. Na kwa maana hiyo tunawajibika basi kujua sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tuenende vipi. Tukishindwa kujua, adui atatudanganya na mwisho wa siku tutakuta tukitimiza matakwa yake badala ya kufaidi na kuishi maisha ya ushindi ambao Kristo alitupatia. Kumbuka tunapatikana pia katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Lakini pia kama ungependa kuungwa katika grupu, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, linapatikana katika Telegram pamoja na WhatsApp. Namba ni 0789500242, 0789500242. Tuma ujumbe mfupi tusema niunge, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kusapoti Injili kwa njia ya redio na kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na maisha yao yanabadilika. Nikupe hongera sana. Baada ya kusema hayo basi, nikukaribishe pia na wewe ambao unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Najua Roho Mtakatifu amekusudia uweze kujifunza na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Angalizo dogo tu, mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho uliozoea kuyasikia. Hivyo basi utakaposikia kitu kiko tofauti kidogo na kuamini kwako ama kufikiri kwako, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo, nami naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia na kuleta mabadiliko yanayotakiwa ndani yako. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, somo linasema mwana wa Mungu au mtumwa wa Shetani. Sasa kumbuka tulipoishia, nikukumbushe kitu kimoja kwamba sisi baada ya kuzaliwa mara ya pili, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Na kwa sababu hiyo basi sisi ni wana wa Mungu, na kama sisi ni wana wa Mungu, Biblia inasema pia ni warithi wa Mungu. Tunarithi pamoja ama tumerithi pamoja na Kristo. Na kwa maana hiyo basi Bwana Yesu akasema kwa kuwa sasa sisi ni wana wa Mungu, linapokuja kwenye swala zima la mahitaji yetu na maisha yetu ya kila siku, hatutakiwi kuwa na maneno mengi mbele ya Baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu Baba yetu anajua tunachokihitaji ama mambo ambayo tunayahitaji kabla hata hatujamuomba. Na kwa maana hiyo pia anajua kwamba hayo mambo ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Lakini akatupa utaratibu mzuri kabisa wa kufuata. Akasema basi ninyi, kwa kuwa Baba yenu ni makini, kwa kuwa Baba yenu anajua mnachokihitaji kabla mjamuomba, kwa kuwa Baba yenu anajua kwamba hayo mahitaji ni ya muhimu kwenu, utaratibu wa Mungu aliouweka na mfumo wake ni huu: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa ama mtapewa kwa ziada. Sasa kwa bahati mbaya, of course tena tutaangalia tena habari ya Adamu kidogo ili tuweze kupata picha. Kwa hiyo wakati tunataka kuangalia hilo, nataka kwanza moja kwa moja tuende kwenye Luka mlango wa 3, alafu ukishafungua pale nitakueleza ni mstari gani. Lakini nisikize kitu hichi rafiki. Kila kitu ambacho Mungu alikiumba amekiwekea utaratibu, na kila kitu kinaenda kwa kufuata utaratibu. Ndio maana wanasayansi leo hii wana uwezo wa kutuma chombo mwezini ama kikaenda kwenye sayari ya Mars, na wakawa wanajua kabla hakijaondoka kitatumia masaa mangapi, kitatumia dakika ngapi, sekunde ngapi na nukta ngapi kufika pale. Na watakapokiachilia kinakwenda sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametengeneza utaratibu ambao unaeleweka. Tunasema kwa Kiingereza ni predictable, unatabirika. Na kwa maana hiyo unapofuata utaratibu ambao Mungu ameuweka, basi una uhakika wa kupata matokeo ambayo Mungu alisema utayapata.
Kwa bahati mbaya kwa Wakristo wengi na haswa watu waliookoka, hawataki mmoja kujua utaratibu ambao Mungu ameweka baada ya wao kuzaliwa mara ya pili, na mbili, hata wakijua hawataki kufuata huo utaratibu. Na hili ni tatizo. Ndio maana Biblia ikasema katika Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, msifuatishe namna ambavyo ulimwengu huu unaendesha mambo ama unafanya mambo yao, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Ndipo ambapo mtaweza sasa kufaidi na kufurahia mapenzi ya Mungu yanayokubalika, yaliyo mema, ambayo ni makamilifu. Sisi tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tunapokuja na mafundisho kama haya, tunajaribu kufundisha Wakristo wabadilishe kufikiri kwao ili waweze kufikiri kwa kukubaliana na utaratibu ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya watu wake. Hilo ni la muhimu rafiki, ukalielewa. Muhimu sana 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 ukalielewa kwamba tuna utaratibu wetu tumepewa. Ndio maana Bwana Yesu anasema ninyi si wa ulimwengu huu, pamoja na kwamba ametuchagua kutoka katika ulimwengu huu. Yohana 15 mstari wa 18 ukisoma pale, Yohana 17 mstari wa 14 mpaka 16. Sisi tuko katika dunia hii ama ulimwengu huu, lakini sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Na kwa maana hiyo tuna utaratibu tofauti kabisa ambao Mungu ametuwekea. Sasa tusipofuata huu utaratibu, maana yake ni kwamba hatutapata matokeo ambayo Mungu alikusudia, na kwa maana hiyo itasababisha manunguniko. Kwa sababu nataka ujiulize kitu hichi rafiki, inakuwaje watu wote unaosoma kwenye Biblia ambao walikuwa wana uhusiano na Mungu, maisha yao yalikuwa ni ya kuonewa wivu na watu baki? Walikuwa wana ulinzi, walikuwa wana kibali cha upendeleo, walikuwa wana ustawi na mafanikio ya hali ya juu. Wengine Biblia walikuwa wana utajiri mpaka majirani zao walikuwa wanaona wivu. Na kila walipojaribu hawa majirani zao walipojaribu kuwashambulia hawa, Mungu aliingilia kati. Inakuwaje leo hii watu waliookoka, watu waliozaliwa mara ya pili, ambao ni watu wake Mungu, ambaye Mungu anasema kwamba nitakaa ndani yao na kutembea katikati yao, leo hii wamechoka, wamechapika kiasi kwamba watu walioko nje ya wokovu wanaogopa kuokoka? Ukisoma kwenye Agano la Kale, watu baki walikuwa wanang'ang'ania kuwa na uhusiano na Mungu wa Waisraeli, Mungu wa Waebrania. Lakini leo hii ni shida. Kwa nini? Leo hii tumefika mahali hata watumishi, viongozi wetu waandamizi wamegeuka, wanaanza kuingiza siasa kwenye imani. Na kwa nini wanaingiza siasa? Ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Wanaacha kusimama kwenye nafasi ambao waliitiwa na Mungu, wanaanza kuingiza vitu vingine. Sio wote, lakini baadhi. Kwa nini tumefika hapo kama kanisa? Ni kwa sababu kuna utaratibu ambao Mungu alituwekea, na huo utaratibu hatujaufuata. Na kwa kuwa hatujaufuata, maana yake ni kwamba tunaingia katika shida, tunaingia katika matatizo. Sasa katika Luka 3:38, of course ukianza mstari wa 23, anasema mstari wa 23 anasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Mathati. Kwa hiyo inatajwa listi ya ukoo kwa Yesu. Alafu ule mstari wa 38 anasema kwamba wa Metusela, wa Henoko, wa Yaredi, wa Mahalaleli, wa Kenani, wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Kwa hiyo ina maana Adamu ni mwana wa Mungu. Sasa tukaona kipindi kilichopita Adamu kama mwana wa Mungu, Mungu alikuwa amekusudia nini? Kwa sababu kumbuka kitu kimoja rafiki, ujio wa Yesu Kristo hapa duniani alikuwa amekuja kusahihisha na kurekebisha makosa aliyoyafanya Adamu, ili kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu na kuumba hii dunia ambalo liliamuliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu liweze kutimia. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo basi aliposema pale msalabani imekwisha, maana yake ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba kazi ya kurekebisha matatizo yote yaliyoletwa na uasi wa Adamu imekwisha, na utaratibu mpya umekuja, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa tuliona kipindi kilichopita Kwamba Adamu aliumbwa ama mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala. Mwanzo 1:26. Tusome tena vitu vichache pale. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 28 hadi 29. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Sasa kipindi kilichopita nikakwambia na nikakuonyesha kwamba utaratibu wa Mungu kwamba anakupa vision, anakupa maono kwanza, alafu baada ya maono ndio anakupa kitu kinaitwa provision ama mahitaji yako, ama kukupatia uwezo wa kutekeleza kile. Kwa hiyo Adamu ameumbwa kwa kusudi la, amepewa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1:28 Mungu anambariki. Na tukasema kazi ya baraka, kumbuka, ni kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kutawala. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, baraka imekuja kumwezesha Adamu kuzalisha, imekuja kumwezesha kuzidisha, kutiisha, amekuja kumwezesha kuzalisha, kujaza, no. Okay, ngoja tena taratibu. Imekuja kumwezesha kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kutawala. Alafu baada ya hapo baraka hiyo hiyo, mstari wa 29, inamwezesha Adamu kupata mahitaji yake yote. Ndivyo baraka ambavyo inafanya kazi. Sasa nikakwambia kipindi kilichopita, ukigeuza huu utaratibu na ukataka baraka ya Bwana ikuhudumie mahitaji yako kwanza, alafu baadaye ndo uende ushughulike na maono, vision, kazi uliopewa na Mungu, baraka haitafanya kazi kwa sababu haijatengenezwa hivyo. Ni kama vile wewe ungechukua mbegu za mahindi sasa hivi, alafu uende ukaziloweke kwenye ndoo iliyojaa maji ya lita 20, alafu utegemee zile mbegu zitaota. Haiwezekani, kwa sababu mbegu ya mahindi imetengenezwa katika namna ambavyo iwekwe ndani ya udongo, alafu ule udongo upate unyevunyevu, ndio ita germinate, ndio itaweza kuzaa na kukua ama itaweza kumea. Kwa kila kitu kimetengenezwa kwa utaratibu wake. Lazima tufuate utaratibu uliowekwa. Sijui kama unanielewa rafiki. Ndio maana kwa mfano watu, kuna ukienda kwa wenzetu wa magharibi, wana vituko siku hizi. Mwanaume anaoa mwanaume na mwanamke anaoa mwanamke, ama wanaoana wao kwa wao. Na ni jambo la kijinga kabisa ambalo halina mantiki. Kwa sababu gani? Kama hakuna mwanamke na mwanaume, manake ni, ama mwanaume na mwanamke, manake ni kwamba hutakaa uweze kupata watoto, kwa sababu mfumo ulivyotengenezwa lazima uwe na mwanaume na mwanamke kupata watoto. Mwanaume na mwanaume huwezi kupata mtoto, na mwanamke na mwanamke huwezi kupata mtoto. Na kama watoto wakiamua waendeshe maisha yao hivyo, manake ni kwamba baada ya kizazi kimoja kutakuwa hakuna binadamu tena. You see? Kwa hiyo kuna utaratibu ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo utaratibu wa Mungu unasema hivi, kwa mtu ambaye ni mwana wa Mungu, kazi yake, maono aliyopewa ni yeye kuwa mtawala, kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaenea hapa duniani kupitia huyu mwanadamu ama huyu mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, ili huyu mwana wa Mungu aweze kutekeleza majukumu yake na dhamana yake ya kutawala na kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele na kuenea hapa duniani, Mungu amembariki, amemwezesha kwa uwezo wa kiungu. Na kazi ya ile baraka ni kumwezesha huyu mwana wa Mungu awe mzalishaji, aweze kuzidisha kile anachozalisha, aweze kujaza dunia na kile ambacho amezalisha, na aweze kutiisha na aweze kutawala. Na baada ya hapo sasa, baraka kazi yake pia ni kumhudumia kwa maana ya kumpatia mahitaji yake huyu mtu ama huyu mwana wa Mungu ili aweze kufanya kazi vizuri. Kwa ukipindua ukasema nataka baraka inihudumie mimi kwanza, alafu baadaye ndo ije ihudumie ile maono niliyopewa na Mungu ambayo ni ufalme wa Mungu, haitafanya kazi. Sawa? Kwa hiyo nikakuonyesha pia, tulienda kwenye Mwanzo mlango wa pili, Mwanzo mlango wa pili mstari ule wa 15 na wa 16, Mwanzo 2:15 16, anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Naona hiyo eh? Walakini matunda ya mti ujuzi wa mema mabaya usile, kwa maana siku utakula utakufa hakika. Kwa hiyo unaona amepewa jukumu kwanza, alafu akapewa supply baadaye. Kwa hiyo jana nikakwambia, ama kipindi kilichopita nikakwambia hivi, nisikilize vizuri, kwamba Unatakiwa uwe na maono kwanza. Kwa Kiingereza maono tunaita vision. Na unapokuwa na vision ambayo ni maono, then Mungu anakupa kitu kinaitwa provision. Provision maana yake ni kwamba ni supply, ama ni Kiswahili sasa kinakuwa kigumu, lakini ni rasilimali, sio kama ndio inaitwa hivyo ama sio inaitwa nini, ambayo inakuwezesha wewe kutekeleza yale maono ulionayo. Kwa hiyo nikakwambia wewe ndivyo umeumbwa hivyo. Na kwa Mkristo yeyote, nitarudia tena, kwa Mkristo yeyote maono tuliopewa mimi na wewe ni ya ufalme wa Mungu. Kumbuka maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotupa ndio yanayotupa sisi maono. Na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi. Kwanza, of course, ametuagiza tupendane sisi kwa sisi. Na kwa hiyo kama tunapendana, maana yake tutafanya mambo mawili makubwa ambayo alituagiza. Moja, tutakwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Na injili hii ni injili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu sharti injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe kwa kila kiumbe ama kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Na mbili, lazima tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Lazima tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na kwa maana hiyo basi maono yetu ni nini? Ndio maana kwa mfano nitakupa mfano binafsi. Kitu ambacho Mungu amenituma mimi kama Huruma Gadi pamoja na wale ambao wanashirikiana na mimi, maono tuliopewa na Mungu ni haya. Yanasema watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Kwa watu wanaingiaje katika ufalme wa Mungu? Wanaingia kwa sisi kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za Yesu Kristo, kwa sisi kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa, kuwapatia watu majibu yao kupitia ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo wanapomwamini Yesu Kristo wanazaliwa mara ya pili. Wakizaliwa mara ya pili wanazaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini haitoshi, wanapoingia ndani ya ufalme wa Mungu, tuna kazi sasa ya kuwafundisha hawa watu waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hayo ndio maono ambayo tumepewa, na nikwambie kitu, ni maono ambayo amepewa Wakristo wote. Na ndio maana unaona makanisa mengi yameacha haya maono, na kwa maana hiyo wala kuna makanisa tangu mtu ameingia mpaka siku anakufa hajawahi kusikia injili ya ufalme wa Mungu. Hajawahi kusikia habari njema zinazohusiana na uzima. Alichohubiriwa ni kwamba epuka jehanamu, mpokee Yesu, hautaenda jehanamu, utakwenda mbinguni. Stori ambazo ukisoma kabisa kimsingi, hata kwenye kitabu cha Mwanzo, hamna stori ya jehanamu wala hamna stori ya mbinguni. Kuna stori ya uzima na stori ya mauti. Ukipokea uzima, of course mbingu ni ya kwako. Lakini ukipokea mauti, of course jehanamu ni ya kwako. Na Bwana Yesu anasema wazi kabisa katika Mathayo 25 kwamba jehanamu ni kwa ajili ya ibilisi na mapepo yake. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo, badala ya sisi kuhubiri habari njema ili watu waingie ndani ya ufalme wa Mungu, watu wazaliwe mara ya pili, na wakiingia mle tuwafundishe waweze kumfanania Kristo, tumeacha hiyo sasa. Na kwa maana hiyo tumetengeneza taasisi. Ndio maana jana nikamalizia nikakwambia kufagia kanisa sio maono. Kuwa mwanakwaya sio maono. Kuwa mzee wa kanisa sio maono. In fact, ngoja nikwambie, hata kuwa mchungaji ama kuwa mtume sio maono. Unless kwenye nafasi zako hizo unachokifanya, focus yako ni kwamba ufalme wa Mungu usonge mbele. Lakini kama umeingia kwa ajili ya kufanya ile taasisi ifanye kazi, na ile taasisi haijishughulishi na habari za ufalme wa Mungu wala haijishughulishi na habari za kufanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, hayo sio maono. Na ndio maana makanisa hivyo utakuta wamechapika. Tafuta. Na hata yale ambayo yana afadhali ni kwa sababu wana wafanyakazi wameajiriwa kwenye taasisi za serikali, wameajiriwa kwenye taasisi za umma, kwenye mashirika binafsi, wamekuja wengine ni wanasheria, wengine ni madaktari. Na kimsingi ukichunguza Wakristo kwa asilimia kubwa, sisemi ni wote, nisikilize vizuri, kwa asilimia kubwa utakuta nao wanakula rushwa kama watu wengine tu. Nao ni wadokozi kama watu wengine. Kwa sababu gani? Hawajajifunza bado kuishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hauwezi kukuhudumia kama hauna maono. Kumbuka, you must have a vision for you to receive provision. Lazima uwe na maono kwanza ili mahitaji yaje. Ndio maana Bwana Yesu anakuja anasema, sikiliza, kwa habari ya mahitaji yenu shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na hayo mahitaji yenu yatakuja. Kwa hiyo ukikataa ukaamua kushughulika kwanza na mahitaji yako, ukasema mpaka mahitaji yangu nikishapata vya kutosha na utashughulika na ufalme wa Mungu, ndio maana unakuwa na hali ngumu. Ni bora labda usingeokoka. Maana yake utaishi maisha ya jehanamu hapa duniani.
Na Mungu hakukuita uishi maisha ya jehanamu, alikuita uishi maisha ya mbinguni hapa duniani. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Maana yake ni hii rafiki, nikuulize swali ama tujiulize mimi na wewe. Je, katika Ukristo wako wa kila siku kuna maono yoyote? Na nikizungumzia maono hapa ni yale maono tuliopewa na Yesu Kristo. Je, unaishi maisha yako kwa kuongozwa na maono? Tafsiri nyingine ya maono tunaweza kusema dira, kwamba dira inayokuongoza katika maisha yako ya kila siku nini? Je, ni habari za ufalme wa Mungu, kuona habari njema ya ufalme wa Mungu na Yesu Kristo inasonga mbele, watu wengi zaidi wanafikiwa? Je, unajishughulisha na kuona kwamba watu wanakuwa wanafunzi wa Kristo na kwa maana wanamfanania Kristo na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Nje ya hapo maana yake ni kwamba huna maono. Na kwa kuwa hauna maono, maana yake vision, huwezi ukapata provision kutoka katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauwezi kukuhudumia kwa sababu system ilivyotengenezwa ni lazima uwe na maono kwanza. Ndio maana Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu hayo ndio maono. Na usisahau kitu kingine rafiki, Bwana Yesu alikuja, basi soma mistari kichache. Maana najua tusiposoma hivi vitu hivi. Hebu twende kwenye Luka. Twende kwenye Luka, alafu usikie kitu Bwana Yesu anajibu. Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4 na mstari ule wa 43. Wamekuja wanataka kumzuia Bwana Yesu na kadhalika na kadhalika. Ama nianze mstari wa 42 mpaka 43. Anasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, yani Bwana Yesu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. 43. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Anasema imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine. Kwa nini walitaka kumzuia? Kwa sababu mstari wa 40 hadi 41 unasema hivi: na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na magonjwa wenye maradhi mbalimbali na waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu yao, akaweka mikono juu yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Sasa swali ni hili: kama Kristo alivyokuwa katika mwili alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na leo hii Kristo huyo huyo anakaa ndani ya mwili wako. Ndio maana kanisa linaitwa mwili wa Kristo, ndio maana wewe unaitwa mwili wa Kristo. Naomba nikuulize swali, kama yeye alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, kwa nini mimi na wewe hatujikiti na kujishughulisha katika kuhakikisha habari njema ya ufalme wa Mungu inasonga mbele? Maanake kama sijishughulishi na habari njema ya ufalme wa Mungu, maanake kwa matendo yangu nathibitisha kwamba mimi sio mwili wa Kristo. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo maono tuliopewa sisi kama Wakristo, ndio maana hauitwi wa Yesu, unaitwa wa Kristo. Ingawa umemwamini Yesu Kristo ndio ukazaliwa mara ya pili. Tunaitwa Wakristo ama mwili wa Kristo kwa sababu tunatakiwa kuendeleza maono yale yale ambayo Yesu Kristo alikuwa akiyafanya. Na hayo maono yanahusiana na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa nikuulize, muda wako unautumiaje? Nguvu zako unazitumiaje? Kipato chako unakitumiaje? Je, kimejikita katika kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele na kwamba mataifa yote wanakuwa wanafunzi, kwa maana ya kwamba wanafundishwa wafanane na Kristo? Ama mko bize mnafuga taasisi ambayo haifanyi kazi yoyote katika kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele, haifanyi kazi yoyote katika kuhakikisha watu wanafanania Kristo? Na kama ndio hivyo, je, inawezekana ikawa hiyo ndio sababu maana umechapika, umejaa madeni, umejaa matatizo, magonjwa ni ya kwako, maradhi ni ya kwako, kwa sababu umekataa kuendesha maisha yako sawasawa na utaratibu ambao Mungu aliuweka? Ni swali tunauliza. Na kama tatizo ndio hilo, una mpango wa kuchukua hatua gani sasa kurekebisha? Ushauri wangu mimi kwako, kama rafiki yako, kama mpendwa katika Kristo, weka maisha yako katika order. Rudisha maisha yako katika mpangilio. Hakikisha maisha yako yanaongozwa na maono ama dira ya ufalme wa Mungu kwanza. Ndipo utaona baraka ya Bwana, sio tu kwamba ikikuwezesha kutekeleza hiyo dira ya ufalme wa Mungu, lakini pia ikikuletea na mahitaji yako. Bila hivyo utastruggle sana, utaombewa sana, utawekewa mikono, utawekewa miguu, utakaliwa kichwani, utaota na upara na maisha hayatabadilika. Utakanyaga sana, iwe ni mafuta, iwe ni maji, iwe ni chumvi, Maisha hayatabadilika. Kwa sababu gani? Haufuati utaratibu ambao Mungu ameuweka. Ni muhimu mimi na wewe tukafuata utaratibu ambao Mungu ameuweka. Yesu ni Kristo na Bwana. Jina langu ni Gadi.